Sasa
Ha. Ni wewe au?
ndio wewe? Oh, mambo.
Jamani mzami hata siamini.
Ndio mimi hapa. Vipi?
Wazungu wanasema long time no see.
Mzima?
Mzima.
Za siku.
Nzuri.
Unaishi wapi?
Mimi nipo Magomeni.
Hapa hapa kweli?
Yeah, hapa hapa.
Hii ni katika jiji la Dar es Salaam.
Yeah, Dar es Salaam hii.
Unajishughulisha na nini sasa hivi?
Mimi sasa hivi ni askari.
Askari?
Eh, mbona umeshtuka?
Ha? Hamna, lazima nishangae mtoto mzuri kama wewe mrembo kuchagua kazi ya ngumu.
Amna, sio ngumu, unajua ni sasa hivi kazi nimekuwa, yani haitakiwi uchague kazi.
Kweli?
Eh. Ipo na wewe uko wapi? Unajishughulisha na nini unajua?
Ah, mimi ni mfanyabiashara na naishi Kinondoni.
Siku nyingi. Kinondoni, Kinondoni I wish nipajue.
Yeah.
Sehemu gani?
Kinondoni Mkwajuni.
Kwa juu.
Yeah.
Eh.
Ukifika pale ndo maskani kwangu utanipata wakati wote.
Aisee, unajua siamini. Vipi yule mtoto ulibahatika kumwoa ushaoa?
Wewe mbona
Mimi kipindi kile nilikuwa shule nilihisi labda mambo mmeendeleza.
ni kweli lakini imekuwa ni karibu sana bado.
Bado.
Lazima nijipange.
Cha kufanya naomba hebu ngoja nipe namba yako. Then nitakutafuta tuongee mengi. Sasa hivi hatuwezi kuongea mengi tukayamaliza.
Ni kwa namba sasa hivi nitakuwa sitaweza.
Sasa
Nimepoteza simu juzi tu.
wewe.
Yani hapa kuna simu ya mtu natumia hii. Labda unigee namba yako.
Jamani.
Nikishaiweka huko afu nitakucheki baada ya kulinywa simu.
Pole kwa kupoteza simu. Pole. Nipe nikuandikie.
Si unajua vijana wa mjini wamechukua.
Kabisa yani na hiyo waga inamkutaga kila mtu. Hii hapa. Usisahau kuisave. Alafu naomba tu nitafute.
Hamna tabu. Nitakutafuta. Yaani nikishaisave tu kesho.
Yaani unajua kwanza hata siamini.
Ni kweli?
Yaani muda wote nitakuwa nasubiria namba na mimi simu yako.
Nitakupigia. Yaani nitakupigia, ondoa hofu kabisa.
Kweli.
Haki ya Mungu.
Yaani mimi
Yaani sikuamini kabisa.
kia Mungu, yaani nashukuru Mungu pita hii njia. Maana nilikuwa sitegemea kama nitakutana na wewe.
Kweli? Haya poa.
Kwa hiyo usisahau basi kunitafuta.
So nitakupigia.
Haya.
Dada. Dada. Chai. Ndio kwa kwenda kazini?
Ndio nilikuwa natoka hivi.
Eh.
Bahati nzuri chai tayari ninywe kabisa.
Afu nimesahau kumuita Sikunomba. Sikunomba. Chai.
Yaani analala tu saizi. Ambe.
Anapenda maisha mazuri kweli yule.
Kama somo umejipodoa hivi.
Hey. Ui. Elimu mpata wasomaji. Maisha kwanza.
Mimi si nimemwambia.
Ana makusudi huyu bwana.
Mashati maji ya baridi. Huyu bosi ndani.
Anapenda raha huyu.
Na huko kusoma hamna kusoma, ni kujilemba tu.
Mwambie wewe.
Mwambie basi.
Wewe naye nini? Simwambie. Kwa shida nani?
Kuna nini kwani? Mbona mwambie kuna tatizo?
Huyu hapa. Mwambie, mwambie wewe. Mwambie bwana. Kwani usimwambie? Tumwambie nikwambie. Simwambie wewe.
Kwani kuna nini?
Wewe ndio mimi nitakwambia.
Sasa mwambie, kwa nini mnasukumiziana?
Basi mimi nitakwambia. Dada kapata kazi.
Eh? Kapata kazi? Huyu kapata kazi. Kazi gani?
Kazi ya umodo.
Yaani hata hajui kujielezea. Sijui ukoje. Yaani mpaka sasa hivi kashatoa tangazo moja na wanalipwa vizuri tu. Ipo kwenye mamolo.
Kwa hiyo ina maana nyie mnashirikiana vizuri sana bila mimi dada yenu. Yaani umefikia hatua ya kutafuta kazi mpaka upo kwenye matangazo, mimi sijui chochote. Wewe unafahamu sio?
Mimi nilikuwa nafahamu lakini ndio hivyo yeye mwenyewe kwa shindwa kukuambia.
Kwa unafahamu ufahamu.
Nafahamu.
Kwa hiyo ilikuwa ni siri kati ya nyinyi wawili.
Hapana, mimi sikutaka iwe hivyo lakini yeye mwenyewe alikuwa anaogopa kukuambia.
Kwanza wewe unasoma? Umemshirikisha wewe unatafuta kazi mpaka umepata kazi. Leo hii mimi ndio wa mwisho kufahamu, si ndio?
Hapana dada, mimi nilikuwa dada.
Mimi ni nani yenu?
Dada.
Yaani umefikia hatua ya kutafuta kazi mpaka upo kwenye matangazo, mimi sijui chochote. Yaani ukishaanza kutafuta pesa wewe, hutokaa ukasoma, mimi nakwambia.
Amna.
Samahani dada, nilikuwa sijakwambia mwanzo. Sasa hivi tushafikia hatua ya kusaini mkataba, nimeambiwa niende na wewe.
Basi weekend.
Ila wewe ulimwambia.
Amna. Dada alikuwa anaogopa kukuambia.
Utaogopa kuniambia wakati wewe unakaa na mimi? Wewe mtoto mbaya sana wewe.
Nilikuwa naogopa kukwambia. Dada samahani, lakini nisamehe. Sijakwambia toka mwanzo.
Tunaishi humu ndani, nikitembea huko kote najua ni wadogo zangu. Yaani maana nyie kuna siri wewe nyie wewe unaweza hata ukaniua mimi.
Samahani dada, lakini nishafikia mambo ya kusaini mkataba, niambiwa niende na wewe.
Kwa bila kusaini mkataba nisingejua, si ndivyo?
Hapana dada.
Hapana dada.
Mnanitisha kwa kweli.
Samahani lakini dada.
Inawezekana nikaa naishi na maadui humu ndani.
Hapana dada.
Ndiyo, na bila mkataba mimi nisingejua.
Hapana dada.
Haya. Kwanza hiyo kazi wanakulipaje? Baada ya kazi au unalipwa ndio unafanya kazi?
Nalipwa afu ndo naanza kazi.
Kwanza hiyo kazi, umesema kazi gani?
Kazi ya umodo.
Mara umodo, mara hoteli, mara matangazo.
Wewe na ujielezei.
Lini natakiwa twende?
Weekend.
Au wao ndo wanakuja?
Tunaenda sisi afu tutakuja wote nyumbani.
Ila nyie watoto wabaya sana.
Samahani lakini dada.
Mimi naamini kuwa huo mkataba wake hauna shida. Hata kama akienda kule kukutana ni weekend tu, kwa hiyo kama shule atasoma kama kawaida vizuri tu.
Ila wewe mtoto mbaya sana wewe. Yaani unaweza ukaniwekea hata sumu humu ndani mimi sifahamu.
Hapana dada, nisamehe dada.
Hebu niletee pochi yangu mimi niondoke.
Mpe pochi dada.
Mpe wewe.
So mpe.
Bila hivi wewe mbona mjeuri hivyo?
Usu ukachukue sipo karibu hapo. Kweli sikunumba. Yaani upo karibu mimi nikachukue pochi.
Na jina lenyewe alompa bibi yake ampatie.
Ah, mizizi.
Jamani.
Haya dada, kazi njema.
Ah, nipike chakula vizuri.
Ah, baadaye utapika chakula leo.
Ah.
Unapika wewe, mimi nasoma mtihani.
Yaani huo mtihani leo.
Mbona dada unakuwa hivyo?
Tuwe nawe.
Niko naogopa, nitamwanza vipi sakati changu mwanzo kwa hata sijamshirikisha.
Haina shida. Ila tangazo likitoka tunagawana pasu kwa pasu.
Nakupa kidogo lakini.
Kidogo hiyo vipi?
Nakupa kidogo.
Kumbe utapambana na hali yako miaka mingine.
Sasa.
Monica, hivi ni nani aliyekuambia kwamba mimi niko hapa?
Tambua dunia haina siri. Hata ujifiche si uvungu wa watu, lakini ipo siku dunia itakuangaza.
Hivi Monica, ni nini unachotafuta sasa? Unatafuta nini kwangu?
Kuja hapa mimi nataka hati yangu tu. Basi.
Hati? Mimi hati nichukue nipeleke wapi?
Uchukue hati upeleke wapi?
Sikiza nikwambie. Mimi hati sijachukua. Labda waulize hao marafiki zako.
Kwanza umetoweka kwenye mazingira ya kutatanisha. Na toka umeondoka wewe hati yangu haipo. Kachukua nani kama sio wewe?
Hebu naomba unisikilize. Jaribu kuwaulizia hao marafiki zako. Umeelewa? Lakini mimi sijachukua hati yako.
Kwa hiyo kuna rafiki yangu ambaye anaingia chumbani kwangu kama sio mimi na wewe. Hata mdogo wangu chumbani kwangu huwa haingii. Lakini hati yangu imepotea na vitu vyangu vyote nikuelekeza ninakoweka. Lakini hati haipo.
Sawa, lakini wewe tambua na marafiki wengi.
Hati yangu umechukua wewe. Naomba unipe.
Mimi sijachukua hati yako.
Wewe unanipa hati yangu ni